Mshauri wa klabu ya Yanga Senzo Mazingisa ametinga uzi wa Nigeria ambayo jana walishangaza ulimwengu wa soka kwa kusawazisha mabao yote manne waliofungwa kipindi cha kwanza. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mmeweza kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, mezani kwangu leo naambiwa Senzo atinga uzi wa Nigeria, na habari kamili inasema kwamba mshauri wa klabu ya Yanga, nikimzungumzia Senzo Mazingisa, ametinga uzi wa Nigeria ambao jana walishangaza ulimwengu wa soka kwa kusawazisha mabao yote manne waliofungwa kipindi cha kwanza. Nigeria wanatoka wapinzani ama wanatoka wapinzani wa Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika, klabu ya Plateau, na watavana Novemba 27 au 29 nchini huko, ikiwa ni mchezo wa awali kabla ya kuja kurudiana hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa inategemewa pia kwa tarehe 4 au 6 hivi. Lakini kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii ya Twitter, Senzo aliweza kuandika maneno haya, anasema: napenda jezi yangu lakini rafiki zangu wanaija. Nini kilitokea jana? Ni swali ambalo waweza kuliuliza kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter. Lakini swali hilo la Senzo ni kama yale wanayojiuliza wa Nigeria kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha hasira zao baada ya timu yao ya taifa Super Eagles kulazimishwa sare ya mabao 4-4 dhidi ya Sierra Leone. Mashabiki hao wa Super Eagles hawakuamini kilichotokea kwenye mchezo huo, huku timu yao hiyo ya taifa ikiwa nyumbani wakiwa mbele kwa mabao 4. Sierra Leone wakachomoa yote hiyo. Lakini pia yupo shabiki aliyesema kinachowafanya kuwa juu ni muziki na sio soka, maana kilichotokea kwenye mchezo huo muhimu kwao kwenye harakati za kupigania nafasi ya kucheza AFCON msimu uliopita ni aibu tupu. Anasema Zuronye amesema, ndo shabiki huyo anasema kizuri kwetu ni jezi tu na sio kitu kingine. Mr Salon amesema pengine kiwango cha timu yao ya taifa kimeathiriwa na yale ambayo yanaendelea nchini humo, labda mambo yanayoendelea nchini yamewafanya kutokuwa sawa kimchezo, wakicheza hovyo hasa kipindi cha pili. Mabao ya Alex Iwobi aliyefunga mara mbili, Samuel Chukwueze na Victor Osimhen yaliwafanya wenyeji mchezo huo kuwa mbele kwa mabao 4-0 kabla ya kibao kugeuzwa na mambo kuwa sare ya mabao 4-4. Lakini vijana wa Gernot Rohr walianza kupunguziwa mliwa wao wa mabao ambao walikuwa wakiongoza mwishoni mwa kipindi cha kwanza ambapo Kwame Queen alifanya hadi mapumziko mambo yakawa 4-1. Lakini waliporejea kipindi cha pili wakachoma mabao matatu yalokuwa yamesalia kupitia kwa Alhadij Kamara aliyefunga mawili na Mustafa Bundu, Alhaji Kamara na Mustafa Bundu, na hivyo mchezo kumalizika kwa suluhu ya magoli 4-4. Na hapa kuna kitu hapa, lakini tunafahamu kuna hali ambayo sio ya kawaida inaendelea pale Nigeria. Huwa ndio ikawa moja kati ya shabiki amesema ndio kitu ambacho kinawezekana kimefanya wachezaji wacheze juu ya pressure zaidi. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mmeweza kutana notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia ni